Warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, nawahusia na kuhusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Popote pale ulipo unaweza ukauamrisha mema na ukakatazana mabaya. Ndugu zangu, nawahusia kwa kuhusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu wamekufa lakini bado wanaendelea kupata thawabu ingawa wamekufa. Ni kwa sababu gani watu wengine wamekufa na wanapata thawabu? Kwa sababu walijiandaa vyema katika dunia mpaka imewafikia kifo na bado wanazidi kupata thawabu. Na vile vile kuna watu wanaishi miaka 50, 60 lakini bado wanaendelea kupata madhambi kwa sababu hawajajiandaa katika mema na uchamungu. Ndio maana wanazidi kupata madhambi. Yaani mtu aliyokufa anaweza akapata thawabu ingawa yeye yuko kaburini, kile inapokwenda siku yeye anapata thawabu na wema unazidi. Na inashangaa mtu aliyekuwa hai na ana afya ni bado anaendelea kupata madhambi na yeye bado akiwa hai. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tujitahidi kufanya mema ili tukifa tuendelee kupata thawabu kama wengine wanaopata thawabu ambao wako katika makaburi zao na mpaka leo wanaendelea kupata thawabu. Kwa hiyo hii nawahusia na kuhusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala